Hivi una maana gani ukiongea kuhusu Ndolele?
Mkosefu zaidi ya Ndondele.
Mi naamini kila kitu nakitambua kuhusu rafiki yako. Labda nikwambie hivi, kitendo alichonifanyia sikukipenda.
Kitendo gani?
Ndolele si mtu wa kwenda kutembea na mwanangu mimi.
Ehe, wewe kijana, ni mara ngapi nimekuonya kuwa karibu na mke wangu? Sitaki uhusiano wako wewe na mke wangu. Kwa nini unisikii? Unanidharau, sio? Kwa sababu mimi mzee.
Nisikize basi.
Eh bwana, anaweza kukufanya vitu wewe ulimwengu ukanilaumu. Kwa nini lakini?
Anisikilize basi kwanza mume wangu.
Aha.
Hebu ondoa wasiwasi. Huyu ni swaiba wangu.
Huyo swaiba wako.
Sina mahusiano na yoyote kimapenzi.
Ndio.
Mimi ninachotaka kwake tu ni ushauri.
Sawa.
Hebu kuwa na amani basi.
Ah, si rahisi iwe hivyo.
Naomba niamini mzee wangu.
Iko hivyo.
Mzee, naomba niamini.
Ah, we funga kinywa chako. Mnakuamini nini? Wewe uliona wapi mfugaji akamwamini chui afanye urafiki na mbuzi wake? Ah? Ulipata kuona wewe chui ana urafiki na mbuzi?
Samahani mzee wangu.
Swaiba. Wewe nenda nyumbani, mimi niache nitamalizana naye, sawa?
Wewe nenda, atamalizana na bwege lake eh. Usiwe na wasiwasi.
Twende, twende.
Mi bwege mtozeni.
Twende, twende, twende.
Mwende zenu. Mi sifurahii na ni kwa sababu nakupenda.
Dai.
Bado hamjamalizana. Bye.
Tumalizana.
Ha?